الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaizi, bado tunaishi mlango wa dafnul maiti, kumzika maiti. Leo tunaondokea ukurasa wa 309. Swala la kwanza kabisa katika ukurasa huu anasema, hal yajuzu dafnul mayit almuslimi fi maqbaratin takunu waqi'atan ala qit'atin ala haddihi walakin fi surin wahidin ma maqabir ahli alkitab, hal hunaka hadithun nabawi fi hadha albab? Anasema, je, inajuzu kumzika maiti wa Kiislamu katika makaburi ambayo yanakuwa yapo katika eneo lake maalum, yantakunu waqia ala qit'atin ala haddihi, makaburi haya au eneo ambalo kazikwa maiti wa Kiislamu katika makaburi ambayo yako kwenye eneo lake maalum, kwenye ploti yake maalum, qit'a, plot, eneo lake maalum na lina mpaka wake. Tatizo, walakin fi surin wahid ma makabir alkitabi, lakini hayo makaburi ya Waislamu yapo katika eneo lake lenye mpaka wake maalum, lakini yote yapo katika uzio mmoja pamoja na makaburi ya Ahlul Kitabi. Mfano pale Koreke, mzungusho ukuta ule, ndani yake kuna upande wanazikwa Waislamu, kuna upande wanazikwa wasio Waislamu. Mfano kama huo. Je, inajuzu katika mazingira kama haya kumzika maiti wa Kiislamu katika eneo ambalo limezungushwa kwa pamoja, lakini limegawika ndani, kuna eneo la makafiri na kuna eneo la Waislamu? Je, kumzika Muislamu katika eneo la Uislamu ndani ya eneo ambalo kuna makaburi ya Waislamu na sio Waislamu inajuzu? Swala, je, iko hadithi yote Mtume salama ambayo inazungumzia juu ya kadha hii? Jawabu, anasema Sheikh akinukuu kauli ya maulama katika Lajna Fatawa Daima kwa Saudi Arabia, la yudfanu dakhila suri makbarati al-kufari, asizikwe ndani ya uzio ambapo ndani kuna makaburi ya makafiri, walau fi qit'ati ardhin minha ala haddihi, japokuwa ndani kule kuna sehemu maalum ambayo ina mpaka wake ambao wanazikwa Waislamu. Lianna jamia ma fi dakhili suriha yu'tabaru minha, kwani yote yalikuwa ndani ya uzio ule huzingatiwa kwamba ni yote katika eneo moja. Kwa hivyo anasema asizikwe katika uzio ambao ndani yake kumejumuishwa makaburi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wabillahi tawfiqi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallama. Fatawa Lajna Daima, juzu ya 8, peji nambari 300 na 450 mpaka 451, fatwa nambari 8909.
Kwa hiyo wanasema haijuzu kuzika maiti wa Kiislamu ndani ya uzio mmoja ambao umejumuisha eneo la makafiri na eneo la ambao si Waislamu, ambao ni Waislamu, wasizikwe katika eneo hilo, kwani kilichokuwa ndani vyote hujulikana kwamba yote ni hicho. Kwa hiyo ilivyofanya pale Kwerekwe ni sahihi, wasizungushwe pamoja, wale wako upande mwingine na wao wako upande mwingine, hapo sahihi. Swala jingine nasema, idha waqa ala rajulin hadithun qutiat yaduhu wa rijluhu, ikitokezea kwa mtu mmoja akapata ajali. Idha waqa ala rajulin hadithun, imetokezea ajali kwa mtu, qutiat yaduhu, ikapelekea ajali ile kukatwa mkono wake, wa rijluhu, na ukakatwa mguu wake, walam yamut, na hakuweza kufa. Famadha yaf'al bidhalika, famadha yuf'al bidhalika al'udhu alladhi inqata minhu, nini kifanyike kwenye kile kiungo ambacho kimekatika kutoka kwake yeye? Wa hal nughassiluhu wa nusalli alayhi wa nadfanuhu, je, tukikoshe na tukisalie na tukizike? Wa nadfanuhu am madha alaina, au nini wajibu wetu sisi? Hadha fima hasala wa huwa ala qaidi alhaya, hili ikitokea kwa mtu ambaye bado yu hai, kapata ajali lakini mkono umekatwa, mguu, lakini yeye ni mzima, yuko hai. Amma idha wajadna ahada a'dha'i al-insani mutabaqiya ba'da an akalatu alhayawanat almuftarisa, ama tutakapokuta moja katika viungo vya mwanadamu vimebakia baada ya kuliwa huyu mwanadamu na wanyama wa porini wakali wa kuwinda kama simba mfano wake. Walam narifu akana sahibuha musliman am la, famadha alaina fi hadhihi alhala. Na mtu huyu kaliwa na wanyama wakali mithili ya simba na mfano wake, lakini kiungo chake kimoja kimebakia, au sema viungo vimebakia, hatukujua bwana mwenye kiungo hichi alikuwa ni Muislamu au hakuwa Muislamu, hatujui. Madha nafal afa madha alaina fi hadhihi alhala, nini wajibu wetu katika mazingira kama haya? Au alimna anna sahibaha kana musliman, au tumetambua muhusika wa viungo hivyo alikuwa ni Muislamu. Madha alaina ala halataini, nini wajibu wetu kwenye hali zote mbili? Hatukujua kama Muislamu au si Muislamu, na tumejua huyu Muislamu. Nini wajibu wetu katika hali zote mbili hizi? Fa arju min samahatikum husna tawdih, tunataraji kwa nafasi yenu na daraja yenu na uwezo wenu ambao Allah amekupeni uzuri na uwazi uliokuwa mzuri katika swala hili. Anasema al-udhu al-maqtu'u min al-hayy, kiungo ambacho kimekatwa kwa mtu aliyekuwa hai, biai sababin, kwa sababu yoyote, sawaun kana bihadithin, ikiwa ni kwa ajali, au bihaddin, au si ajali, bali huyu mtu amekatwa kiungo kwa sababu ya hukumu ya kisheria kwake. Kaiba, amekatwa mkono, kwa kiungo kile kabakia na yuko hai. Wa ghairima, na kinyume na hizo mbili, la yughassalu, kiungo hicho hakiwezi kukoshwa, wala yusalla alaihi, wala hakiwezi kuswaliwa kiungo hicho, iwa ni mguu au mkono, vyote kavyokuwa, basi kiungo hicho hakiwezi kukoshwa wala hakiwezi kuswaliwa. Walakin yulafu fi khirkatin, lakini hicho kiungo kitafungwa kwenye tambara maalum, wayudfanu, na kitazikwa fil makbara, katika makaburi, au fi ardhin tayyiba, au katika ardhi yote itakuwa nzuri, baida anil imtihani, ambayo itakuwa iko mbali na mazingira ya udhalili, itakaonyesha kama hapajaheshimika kiungo hichi. Idha kana wajiduha laysa biqurbihi maqbara, Ikiwa yule mwenye hicho kiungo hayupo katika eneo la kaburi, ikiwa huyo mhusika hayupo katika eneo la kaburi. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo jawabu limejibiwa kana kwamba limejibiwa kwenye aina moja ya swala. Ni swala moja ambalo limekuwa lina vitoto vitatu, A, B na C. Swala la kwanza ameuliza mtu hai, kiungo kimetolewa ima kwa sababu ya tukio ajali au kwa sababu ya sheria. B, huyo wa kwanza ni alikuwa hai, wa pili hatukumuona kwa sababu aidha ameliwa na wanyama, hatakumpata, lakini kiungo chake kipo na mtu huyo hatujui Muislamu au si Muislamu. C ni Muislamu lakini kaliwa na wanyama, hatumuoni, kiungo chake kipo. Wote hawa majawabu yake ni yapi? Jawabu limekuja kwa A peke yake, lakini ndio toshelevu kwa A, B na C. Wote hao viungo vyao au kiungo chake kama mkono kitawekwa kwenye tambara maalum na kwenda kuhifadhiwa, na kama atakuwa ni kafiri basi haitokuwa sawa ile nidhamu itakayofanyika kwa Uislamu. Kiungo hicho itakuwa kipelekwe katika sehemu ya wao wanapozikiwa, atafukiwa hapo hapo, na ikiwa ni Muislamu basi kitakwenda kule. Na kama sasa haikujulikana kwamba Muislamu au si Muislamu, huko nyuma tuliwahi kuangalia kwamba tutaangalia mazingira yafuatayo. Tukio hili limetokea, waliokuwepo hapo ni wanani? Tukiona most of them ni Waislamu tutahukumu hivyo, lakini wote si Waislamu, basi tutahukumu kwamba huyu si Muislamu, au kwa kuangalia hata kama ameliwa, lakini je, ni nani wahusika katika hilo? Ukipata alama kama ni Waislamu, basi itaenda moja kwa moja kwa Waislamu. Alimradi kwamba hukumu yake kiungo hicho kwa Muislamu hakikoshwi wala hakisaliwi, bali kitazungushwa kwenye kitambara, kwenye nguo, kwenye kitambara maalum, sasa kitambara cha sanda cheupe, na atakwenda kutupwa katika sehemu maalum iliyokuwa sahihi, kitahifadhiwa. Basi hakuna hukumu kwamba tukoshe mkono wake au tukoshe mguu wake tuswalie, hakuna hukumu hiyo. Anasema yakulu baadhu nnas, wanasema baadhi ya watu, idha kallamta dhafiraka, utakapokata kucha zako, au halakta sha'raka, au ukanyoa nywele zako, wanahwa dhalika, na mfano kama huo, taahad alaihinna, basi toa usia au jitahidi kwa vitu hivyo. Wahfar lahunna hufratan, chimba kwa ajili yake shimo, wadfanuhunna, nazika, liannaka sawfa tutalibu bihim yawm alqiyama, kwani wewe utakuja kuulizwa juu yake siku ya Kiyama. Fal hadha sahih, je, jambo hili ni sahihi? Ukikata kucha zako au ukanyoa nywele zako, tafadhali fanya juhudi, taahad alaina, vitu hivyo usiviache, fanya juhudi ya vitu hivyo. Chimba shimo, wahfar lahunna hufratan, chimba shimo kwa ajili ya vitu hivyo, wadfanuhunna, na uzike, liannaka sawfa tutalibu bihim yawm alqiyama, wewe utakuja kuulizwa, utakuja kuulizwa wewe juu yake, juu ya vitu hivyo siku ya Kiyama. Fal hadha sahihun, je, kauli ni sahihi kwamba nisiposhughulikia nikaacha kuna dhima siku ya Kiyama nitaulizwa nimefanyaje? Kauli hiyo ni sahihi?
Jawabu anasema la na'lam lima dhakartahu dalilan shar'iyya, hatutambui katika hali yotaja dalili ya kisheria. Wal amru fi dhalika wasi, na jambo katika hilo liko kubwa pana. Inshaa dafanaha, akitaka atazika atahifadhi, wa inshaa alqaha, na akitaka atatupa tu. Kwa hiyo hatuna dalili za kisheria ambazo zinathibitisha kwamba dalili ni sahihi kwamba utaulizwa siku ya Kiyama, kwa hiyo lazima uhifadhi, bali nasema jambo katika hilo ni wasi, ni pana, kwa kuwa hakuna dalili ambayo imekuja kufunga moja kwa moja kwamba fanya hivi, basi liko kwako. Ukitaka utazika, utahifadhi, ukitaka utatupa moja kwa moja. Na mimi nasema, na hasa kwa mazingira tulikuwa nayo sasa hivi, ni vema nywele hizo, kucha hizo ukachimba pala vizuri, ukazistiri, ukazificha. Watu wabaya hutumia njia hiyo fupi tu, akachukua kucha zako au nywele zako ikawasababia kudhuru wewe. Kwa hivyo ikiwa kuna mazingira yanayokuruhusu kufanya hivyo, sawa, fanya hivyo, itakuwa ni mizuri zaidi. Na imetukezea dharura kubwa, imeshindikana, basi, lakini muhimu hasa ustiri, uhifadhi vizuri zaidi, na hilo kukimbiza mazingira hayo, lakini pia hata usafi wa mazingira utakuwa umesaidia sana kufanya hivyo. Swala jingine, awaddu an as'alakum anil hayya, napenda nikuulizeni kuhusiana na mdudu aitwaye nyoka, wa ghairaha, na wengine wadudu wengine, min alkainati almuudhiya, miongoni mwa viumbe wenye kuudhi, kukera, mithili ya nyoka. Idha qadarani Allahu alaiha wa qataltuha, Allah ataponiwezesha kwa mdudu huyo nyoka na mimi nikaweza kumuua, hal aqumu bidafniha, je, nyoka huyu ni muache kama alivyo au niende nikamfukie? Au atrukuha makshufatan ala al-ardhi, au nimwache akiwa yuko wazi tu ardhini, nichimbe shimo nimfukie nyoka huyo, au nimwache tu yeye nimnize juu ya ukuta, au nimwache tu ardhini akiwa wazi anaonekana? Kipi nikifanye? Ilman annana lam natrukaha wala zilna naqumu bidafniha, pamoja na kwamba uhalisia tunatambua sote, ilman annana, pamoja na kujua kwamba sisi wenyewe lam natrukaha, tukimuua nyoka huo hatumwachi akawa wazi, tunamwachia. Wala zilna naqumu bidafniha, na bado mpaka sasa nyoka huyu tukimuua tunamzika, maanake tunafukua shimo tunamweka, tunamchimba, tunafanya hivyo sisi. Wala naalamu hal hadha khata'un am sawabu, hatujui jambo hili kisheria ni sawa au ni kosa, tumekosea au tumepatia. Aftuna jazakumullahu khaira wa adhama lakum wal ajra wathawaba, tupeni fatwa jua hili, Allah akulipeni kila la khairi na afanye malipo yenu na thawabu zenu nyingi sana. Naomba majibu katika swala hili. Anasema al-amru fi dhalika wasi, pia jambo katika hilo ni jambo liko pana. Ukiona anasema al-amru fi dhalika wasi, manake ni kwamba haujafungwa na sheria moja kwa moja, ni jambo ambalo limeachika. Kwa hivyo litategemea na mazingira na hali halisi yenu mliokuwa nayo. Pakilazimisha kufukia, basi vyema ufukie. Ikiwa hakuna madhara yote kutokufukia, sawa. Wanasema al-amru fi dhalika wasi, jambo kuhusiana na kadhia hiyo liko pana, wasi, liko pana. Mfano, kuna kadhia hii ambayo wengi sijui tunahukumu vipi, lakini inatokezea sana. Tunajua sala yenye rakaa tatu au nne, tuna atahiyatu mbili. Ya kwanza ambayo ni sunna inaingia katika wajibati, na ya mwisho ni nguzo. Sasa hii ya kwanza hii kikao chake ni tofauti na ya pili, mkao wake inakuwa ni tofauti.
Swala yenye rakaa mbili kama salatul fajri, salatul idaini, salatul jumaa, na sala rakaa mbili tu. Je, mkao wangu katika tahiyatu nikae mkao gani? Nikae tawarruk au iftirash? Nikalie mguu kwenye kalio langu kama vile tahiyatu ya mwanzo, au nikalie iftirashi, mguu nikiwa nimeupeleka upande huo na nimekalia moja kwenye kalio langu? Ni mkao gani ambao nikae? Kwa kweli ukirudi katika fatawa za maulama na wakilitazama jambo hili wanasema al-amru fi dhalika wasi, kuhusiana na kadhia hii ni jambo wasi. Kwa nini wakasema wasi? Hakuna dalili ambayo inakufunga moja kwa moja kwamba kaa huko, kaa hivi. Ukichukua kiasi cha sala nyingine ni rakaa mbili za mwanzo, unakaa mkao ule wa tawarruk, na yenye rakaa nne au tatu unakaa na mkao mwingine. Sasa hii ni rakaa mbili, nifanye vipi? Unasema basi nikae mkao wa kwanza, lakini ndio kikao cha mwisho hichi, inabidi nikae labda moja kwa moja tawarruk. Kwa hiyo mazingira katika hali kama hizo. Kwa hivyo wanasema ni jambo liko wazi, ni wasi, itadipendi na hali yako na mazingira yako, waweza kukaa mkao wa tawarruk au kukaa iftirash. Yote hayo kwako wewe unaruhusiwa kwa mujibu wa hali yako na mazingira yako watakavyokuruhusu. Ukiona kwamba kukaa mkao huu wa tawarruk itakuwa tabu kutokana na hali yangu, iftirashi itakuwa vizuri sababu ni inavuta kidogo, basi utakaa mkao huo. Lakini ni jambo ambalo ni wasi, wanasema hivyo wanachuoni. Kwa kadhalika katika swala hili, jambo hili liko wazi, lakini akimalizia katika fatwa anajibu hapa, li'annahu lam yarid fi shar'i nassun yadullu ala mashru'iyyati dafniha, hakukuja katika sheria dalili maalum ambayo inaonyesha uwepo wa kisheria jambo hili kuzika mdudu huyu, wala ala nahi an dhalika, wala katazo kwamba asizikwe, hatuna fanya hatuna usifanye. Kwa hiyo al-amru wasi. Wal aula, lakini ilikuwa bora zaidi dafnuha ni kumzika huyo mnyoka, lialla yataadha biha ahadun, ili asije akaudhika kupitia mdudu huyo yoyote. Ukimwacha akiwa makshufa ala al-ardhi, sasa sometime anaweza kuja mtu akakanyaga mifupa yake ile kwa mtihani mkubwa, au harufu ile akajikumbatia harufu nyoka ule amekufa naoza, kwa hiyo ikawa ni akakereka mwenzio. Basi ili kukimbiza hilo, basi aula mfukie kuyakimbiza hayo. Hivi ndivyo ambavyo wanavyotoa fatwa wanachuoni wetu. Wasallu billahi tawfik wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallama. Fatawa Lajna Daima juzu ya 8 ukurasa 444 mpaka 445, fatwa nambari 5409. Anasema ma hukumu jamu urufati shuhada, nini hukumu ya kukusanya mifupa fupa ile iliyotawanyika tawanyika ya wale mashahidi, pigwa pigwa, kawachana chana, kiasi ambacho baadhi ya viungo vimesagasaika vikatupwa tupwa vikatupika tupika. Sasa tunafanyaje kwa mashahidi kama hao? Asarufatu shuhada ka ghairihi min arufat, hiyo ile mifupa mifupa iliyo katika katika kupitia hao mashahidi ni kama mwingine asiyekuwa shahidi. Yudfanu rufatu kulli shahidin, itazikwa mifupa ya kila hao mashahidi fi kabrin yakhusu, kwenye kaburi ambalo linamhusu yeye. Naokota okota, basi namzikia mwenyewe kwenye kaburi lake mwenyewe. Sometime maadui wakipiga si sawa na Waislamu. Uislamu unasema ukimpiga adui akafa kaunga, basi mambo ya kwenda kumathil kata kata kata, sifanyike. Sasa kafiri yeye haiko hivyo, anaweza kaua basi akakata kata. Sasa katika kata kata, kidole karuka kule, cha mkononi, kifupa kile karuka kule, basi tunaviokota vile vyote vile tutavizika kwenye kaburi ambalo linamhusu yule muhusika ambaye tumeokota viungo vyake.
Illa idha kana hunaka mashaqqatun kabira, la ikiwa huko kuna uzito mkubwa sana, fi dafni kulli wahidin ala hidda, kila mmoja kumzika kama yeye ni vigumu kupambanua, bwana huyu na huyu ndio mfupa yake hii ndio chake, unashindwa kwa sababu pengine wamefanyiwa ile tamthili katika mazingira ya mchanganyiko mchanganyiko, huwezi kubagua kwamba huu ni mshipa huyu, kiungo cha huyu, kidole cha huyu, unashindwa na mazingira kama hayo. Au maiti kuwa wengi zaidi katika eneo moja, na hali ndio hiyo hapo. Likathrati lamwat, kukithiri kwa maiti kwa wengi, bisababi wabai, au kwa sababu ya maradhi ya kuambukiza, au katli, au kuuliwa, wanahwihi, na mfano kama huo. Fala ba'sa bidafni ithnaini wa thalatha fi qabrin wahidin, hakuna ubaya kuwazika wawili au watatu kwenye kaburi moja. Wa yuqaddamu afdaluhum dinan ila alqibla, na aliyekuwa bora zaidi katika dini, ambaye na dini yake ni nzuri zaidi kuliko mwingine katika dhahiri yetu, huyo ndio atakayetangulizwa mbele, kama faalahu Nabii sallallahu alaihi wa sallama, kama alivyofanya hayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi qatla Uhudi, wale wote ambao waliuliwa katika vita vya Uhudi, litafanywa hivyo. Ikiwa kuna uzito mkubwa, hatuwezi kila mmoja kumchukua na kwenye kaburi lake na kukusanyia mfano katika mtia mule na kwa tabu, basi tutajaribu kuzika wawili au watatu kwenye kaburi moja. Anatangulizwa mbele yule anaonekana yuko bora zaidi au ana sifa zaidi katika Uislamu kupita wenzi wao, kama ambavyo tumeelezwa huko nyuma. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallama. Fatawa Lajna Daima juzu ya 8 kurasa 444, fatwa rakamu 3897. Hunaka qabrun, kuna kaburi huko. Kaburi hili anasema yartafiu anil ardi miqdara shibrin au akthara, kaburi hili linainuka kutoka ardhini kiasi cha shubiri, nyanda moja au zaidi ya nyanda. Lakini hafatahu musawwaratun bisuri murtafi'in fahal hadha alqabru yu'tabaru ala ghairi al'amali bisunna wa hal yasihu ziyaratu mithla hadha mithla dhalika alqabri am la. Anasema kaburi limeinuka kutoka sawa ardhi nyanda, kiasi cha nyanda au zaidi, lakini kaburi hilo pembezoni mwake musawaratun bisuri murtafin, kumewekwa uzio au ukuta ambao umeinuka. Falhadha alqabru, je, kaburi hili yutabaru ala ghairi alamali bisunna, kwamba kaburi hili halikufanywa kwa mujibu wa sunna. Wa hal yasihu ziyaratu mithla dhalika alqabri am la, na je inasihi kufanya ziara kwenye kaburi kama hilo au hapana? Yani kaburi amezikwa, na tumesema kwa mujibu wa utaratibu wa sunna ni zaidi kama kuna haja ya kuinua kidogo kutoka usawa ardhi, iwe ni kiasi cha nyanda. Sasa limeinuliwa zaidi ya nyanda moja, lakini sasa limezungushiwa ukuta, liko kwa ndani, halionekani. Swala itazingatiwa kaburi hili limewekwa katika mweko ambao si wa sunna. Na je, ikiwa hali ndivyo ilivyo, itasihi kufanya ziara kwenye kaburi hilo au haitosihi? Anasema albinau ala alquburi la yajuzu, kujengea kaburi mutlaka haijuzu. Lima thabata anna an-nabiy sallama naha an yujassasa alqabru, Kwani Mtume Muhammad salama amekataza kaburi lisipambwe, kwa maana lisipakwe machokaa, yani kutengenezwa, lisitiwe marumaru. Leo tunaona kwa kuwa ubavuni wamezikwa Wakristo na wamepamba makaburi yao vizuri, na sisi huku na sisi tumetia taizi vizuri, tumejengea kaburi, tumeinua, tukaandika pale maandishi kwenye kibao cha thamani kweli kweli, kioo. Hali kama hii kisheria Uislamu haijuzu, haijuzu Uislamu. Wa yuqala alaina, kukaa juu ya kaburi, wa yubna alaina, kulijengea kaburi haifai. Wabidhalika yu'lamu anna albinaa almadhkuri, inajulikana kwamba jengo ambalo limetajwa yajibu ayuzala, lazima liondoshwe, lisifanywe hivyo. Amalan bihadha alhadithi sharifi, kuifanya kazi hadithi hii tukufu. Tuondoshe ile namna ya kuongeza zaidi ardhi udongo mpaka ikazidi nyanda moja, tuondoshe vile. Ama ziyaratu sharia fala basa biha, ama kufanya ziara kwenye kaburi hilo si makosa, hakuna ubaya, unaweza kufanya ziara, ila ile hali iwekwe sawa, isiachwe vile, kwa sababu haiko sawa, si sunna, si utaratibu huo, ni kujifananisha na makufari, na hilo jambo halifai kwa mujibu wa sheria. Billahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema hadithi hiyo, fatwa hiyo ni Fatawa Lajna Daima, juzu ya 8 kurasa 443, fatwa nambari 5175. Swala jingine anasema, ma hukmu man jamaa rawtha almashia bianwa'iha fil maqbara wa ala alquburi ilman bi anna ash-shawahid wadiha ligharadin wada'aha ba'da 'amin aw 'amaini samad almazra'a مع العلم بأن آخر من دفن في تلك المقبرة له ما يقارب 25 إلى 30 سنة، فهل يجوز هذا أم لا يجوز؟ ما حكم من جمع روث الماشية بأنواعها في المقبرة وعلى القبور؟ Nini hukumu ya yule ambaye amekusanya kinyesi cha wanyama almashia? Sisi tuna wanyama ambao tunakuwa nao tunawafuga. Sasa tukakusanya kinyesi chao kile kwa aina zake zote za hao wanyama ambao tunawafuga, tukakusanya fil makbara, tukakusanya kuweka kwenye makaburi, wa ala alquburi, yani makbara eneo ambalo linazikwa, tukaweka eneo hilo, na pia tukaweka kwenye makaburi hasa yenyewe. Ilman bi anna shawahida wadiha, tukijua kwamba alama zinaonyesha kwamba hili kaburi ni wazi, kwa wazi kwamba hapa ni kaburi. Lighardhi wadaaha, kwa lengo ambalo kaweka yeye, baada amin au amain, baada ya mwaka mmoja au miaka miwili, basi samada almazraa, tutapata mbolea inaitwa samadi kwa ajili ya kilimo. Ile mbolea inaitwa samadi, mbolea tunaitengeneza kupitia wanyama, samadi. Mal ilmi bi anna akhira man dufina fi tilka almaqbara lahu ma yuqaribu 25 ila 30 sana, na kwa kujua kwamba wa mwisho kabisa kuzikwa katika makaburi hayo, huyo mtu anakaribia miaka 25 au 30, 25 mpaka 30.
Mtu wa mwisho kuzikwa anakwenda kwenye miaka 25 mpaka 30. Na sisi tukaweka mbolea hapo, kutaka kutengeneza mbolea kwenye kaburi la aina hiyo katika mazingira kama hayo. Fahali yajuzu hadha am la yajuzu? Je, inajuzu kufanya hivi au haijuzu? Chimbua lile kaburi tukaiweka ile, tukijua kwamba mtu aliyezikwa hapa kwa mwisho tunaweza tukachukua miaka 25 mpaka 30. Sisi tuweka pale kutaka kupata ile mbolea tukaweka pale. Je, hali hii inajuzu au haijuzu? Taibu. Kwa hivyo kukusanya kinyesi cha hawa wanyama wetu tukaenda makaburini tukaweka weka sawa, tufukui kaburi lote kwa maana kufukua, lakini jasi kuweka weka vizuri, alafu tukaweka kinyesi kile cha wanyama katika eneo hilo la kaburi, ukizingatia kwamba huyu maiti aliyezikwa hapa ana takribani miaka 25 au 30 kazikwa hapa. Kwa hivyo sisi kuweka kinyesi pale ili baadaye kutengeneza mbolea samadi tutakayotumia kwenye mazao yetu, hili swala kwa mujibu wa sheria inajuzu au haijuzu? Anasema la yajuzu, haijuzu wad'u rawthi almashia bi anwa'ia fi almaqbara, kuweka kinyesi cha wanyama tunaofuga kwa aina zake zote kwenye makaburi, au ala alquburi, au makaburini. Lima fi dhalika min alihana, kwa sababu kufanya hivyo kama kuna kitu ihana, kudhalilisha, kuto kuheshimisha yale makaburi, unayadhalilisha. Liman qubira fiha, kwa yule ambaye amezikwa katika kaburi lile, unamdhalilisha yule aliyezikwa katika kaburi lile. Wakad thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu naha an yujassasa alqabru, amekataa kaburi lisipakwe chokaa, wa an yuqada alayhi, na lisikaliwe, yubna alayhi, na wala sijengewe, mtume amekataa. Wa thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, na imethibiti mtume akasema, la tajlisu ala alquburi, msikae kwenye makaburi, msiakalie makaburi, wala sallu alaiha, wala msiswali kuyaelekea makaburi, wala msiswali kuyaelekea makaburi. Kuna bwana mmoja ashkala alayhi hadha, amesikia kauli ya Mtume anasema la tajlisu ala alquburi wala tusallu alaiha, wala msisali kuelekea makaburi. Alafu huku mtu sama alipewa taarifa, bibi mmoja alikuwa akifagia msikiti amekufa, lakini kazikwa, yeye hana taarifa. Akalalamika, kwa nini hamkunijulisha? Kwa nini hamkunipa taarifa? Nionyesheni wapi kazikwa. Mtume akaenda kwenye ile kaburi lake, fasalla alaiha, swala huku la tusallu, huku fasalla. Mbona kama zinapingana hadithi? Kasema hapana, hazipingani. Hii msikae wala mswali kuelekea makaburi. Unaposwali swala yoyote ya sunna au ya fardhi, basi usisali kuelekea mbele yako kaburi, sio mbele yako na kaburi. Hii ndio katazo. Lakini kumsalia maiti aliyezikwa kwenye kaburi sio manake, bado tunamsalia yule maiti. Inajuzu kumsalia maiti ambaye ameshazikwa, iwapo ukuwahi, basi unaruhusika kwenda kaburini kule, kaburi lake ni hili hapa hili, ukakaa kama ilivyo sheria. Kwa mwanamme ukakaa kwenye kichwa chake ukamsalia, na mwanamke ukakaa katikati ukasalia. Inajuzu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sichanganye baina ya tusallu ilayya au asalla, na mtume akamsalia. Ile alimsalia kwa maana akiwa maiti kwenye kaburi lake, lakini kusali wewe sala yako ya fardhi au sunna, afu mbele kuna kaburi, hilo ndio likatazo. Fa idha kana alquudu aljulusu ala alquburi mamnua, ikiwa kukaa au kukaa juu ya makaburi ni jambo ambalo kisheria limekatazwa. Sawaun kana biduni tabawul, ikiwa umekaa bila kukojoa, si kwa lengo la kukojoa, au taghawuti, au kwa lengo la kukidhi haja kubwa. Umekaa si kwa lengo la kupeleka haja ndogo au kwa haja kubwa, au kana ma shay'in min dhalika, au kana chochote katika hiyo, fajamu, basi ikiwa hilo limekatazwa, fajamu al-awrath, kukusanya vinyesi alaiha, kwenye makaburi, mamnuu aidan, Kumekatazwa pia. Lima fi min ihanati man fihi min alamwati, ndani yake unaonesha wewe kudhalilisha na kuwadhalilisha wale ambao walikuwa ndani katika wale mauti walizikwa hapo. Walianna hurmata almuslimi, utukufu na heshima ya Muislamu baada ya mautihi ka hurmati haya, akifa ni sawa sawa na heshima yake na utukufu wake kama vile ambavyo alivyokuwa hai. Kwa hiyo huwezi kusema madhali ameshakufa amezikwa basi hana heshima tena, hataki kukirimiwa, aachwe. La, hurmatuhu ka hurmati haya, akiwa amekufa basi heshima yake kama vile ambavyo anaheshimiwa akiwa yuko hai. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria basi haijuzu kufanya hayo, itakuwa ni sehemu ya kudogesha. Kwa hivyo haitopaswa kufanya jambo hilo biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah taala tufike hapa, tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa utukufu wake na uwezo wake, hii elimu tunaipata katika kadhia zima janaiz, basi tuifanyie kazi na tulete mabadiliko katika jamii zetu, kwa maeneo yetu na jamaa zetu na kwa waliotuzunguka. Huu ndio Uislamu. Addalu alal khairi kafailihi, ukimwelekeza mwenzako basi yule unayemwelekeza akifanya ni sawa sawa umefanya wewe, malipo yake na wewe unayapata. Ujira huu, biashara hii tusiweze kuifanya, tuifanye ili kuipeleka mbele dini yetu tukufu ya Uislamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.